To my channel. And also press this bell icon.
Sports Club anajisimika kileleni kwa alama ya tofauti moja dhidi ya Young Africans licha ya mechi kuwa ngumu. Umeridhishwa na performance ya Simba mbele ya Mbeya City huku madai yakiwa goli la Elie Mpanzu Kibisawala ni offside?
Wache waneno wanenavyo, sisi tunachoangalia point tatu. Mechi za mwisho siku zote huwaga zinakuwaga ngumu, sawa, eh? Kwa sababu kila timu inakuwa inacheza kimikakati. Mbeya City leo walikuja kimikakati, na especially mwalimu waliokuwa naye ni mwalimu bora Mecky Maxime, anajua sana kucheza mechi kimikakati. Kwa hiyo walikuja kimikakati, lengo lao ni first of all wapate pointi tatu au pointi moja ili kuweza kujinusuru katika zoezi la kucheza playoff. Alafu la pili vile vile ni kuwashusha Simba, sawa, kuwawezesha Simba wasiweze kupata alama tatu, yani kuwapunguza Simba spidi, sawa, kuelekea katika nini, katika mbio za ubingwa, sawa, na mtu fulani. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kawaida. Kama kawaida mechi zetu huwa hatuchezi na wao, umeelewa eh? Tunacheza na timu zote ambazo ni maadui yetu. Kwa hiyo mechi ya leo hatujacheza na Mbeya City peke yake, tumecheza na Yanga vile vile. Kwa hiyo nao vile vile walikuwepo uwanjani. Kwa hiyo leo kapigwa Mbeya City, basi na mtani naye vile vile kapigwa. Mechi zote nne zilizobaki hakuna mechi rahisi.
Zote zilizobaki.
Zote zilizobaki hakuna mechi rahisi. Kila mechi mkono unapita. Kwa hiyo mechi zote ni ngumu, ni do or die. Na ndio maana hata mwenyekiti wetu alisema kwamba sisi tunakamiwa. Umeona game ile? Ile ndio game intensity inatakiwa kwenye ligi. Yaani Mbeya City kama wangekuwa wanacheza vile kwenye ligi, saa hizi sidhani kama wangekuwa kwenye playoff, wangekuwa kwenye top 4.
Miongoni mwa watu wanaozungumzwa ni Kasari. Leo tena pia kama amewashikisha wana Simba, mna mashaka mnakuwa nayo mbele yake?
Mimi nilikuwa ni miongoni mwa mtu ambaye nilikuwa nataka nifanye uvumilivu kwa Kasari, lakini kwa jinsi inavyoonekana yule golikipa ana matatizo, ana shida. Kwa sababu kuna mpira mmoja ulipigwa ndefu, ametoka kaupiga udosi, ule udosi yani bado kidogo tu alikuwa ule mpira upotee, ule mpira ungeelekea nyavuni.
Kafunga udosi kwa mikono juu.
Sasa sijui ana shida gani yule golikipa, anakuwa timing zake zinakuwa hayuko vizuri kwenye timing. Sasa hii inaweza ikapelekea shida kwa timu kubwa kama nini, kama ya Simba, itatuletea shida baadaye.
Pengine yale magoli mliofunguaga kama lile la Mwanza pia nilisikia umelalamika, ndio mwendelezo wake.
Mpaka sasa hivi nadhani tungekuwa tunaongoza ligi kama isingelikuwa kufungwa goli la kipumbavu, sawa, Mwanza kule, sawa, kwa sababu amepanga ukuta alafu amesogea kwa faulu ulivyopigwa moja kwa moja akawa amefanya nini, umemshinda. Kwa hiyo alisogea kama mita 6 mita 7 hivi, kwa ndio ilopelekea mpaka ule mpira akafanya nini, akashindwa kudive na kwenda kufanya nini, kuruka, kwa sababu alipunguza goli yeye mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana unakuta mpaka sasa hivi tuna haso kwa sababu ya pointi ngapi? Pointi mbili zile za nini, za Mwanza. Lakini natumaini tu chochote kinaweza kafanya nini kikatokea kwenye mpira, kwa sababu huu ni mpira. Sawa, wao ni kama sisi, wao wanacheza na miguu miwili na sisi tunacheza na miguu miwili, lolote linaweza likatokea.
Hivi karibuni Neo Gift Maema ameendelea kuwa bora mara baada ya kile kilichozungumzwa kama Neo astahili kuwa Simba. Ni miongoni mwa watu ambao wanaendelea kutengeneza nafasi, pia leo alimtengenezea nafasi Elie Mpanzu, Mpanzu akakosa. Ukubwa wa Neo unauona kipindi hichi ambacho Simba anahitaji matokeo.
Watu wasiomjua Neo Maema ndo wanaweza wakawa na mashaka naye, lakini mimi Neo Maema namfahamu vizuri. Ni mchezaji ambaye amecheza klabu kubwa, umeelewa bwana, South Africa, Mamelodi Sundowns, ana mataji takribani 4 au 5 ya ligi ya South Africa, ligi namba 3. Sasa hivi ni ligi namba 1 barani Afrika. Kwa hiyo huwezi ukawa na mashaka na Maema. Maema ameshacheza mpaka kwenye kikosi cha timu ya taifa ya South Africa, mpaka kwenye AFCON. Sawa, anashika nafasi ya ngapi? Anashika nafasi ya 3. Neo Maema yuko nini? Yuko uwanjani. Na hata Chani hapa alikuja yeye kama kapteni. Kwa hiyo wewe ukiwa na mashaka na Neo Maema, maana yake wewe sio mtu wa mpira. Sababu mpaka anakuja Simba tumemuona kwenye Chani, amekuja hapa kama akiwa timu captain, umeelewa bwana, na vile vile amefanya vizuri na amefunga magoli vile vile. Kwa hiyo wasomjua Neo Maema ndio anakuwa na mashaka naye. Lakini kwa mimi, kwa sababu namfahamu, yule ni master pass. Yaani Maema ukiona pasi yake imepotea, basi ujue huyo mchezaji hakukaa kwenye njia sahihi za kimpira, kwa sababu anacheza mpira wa kufundishwa. Yaani ule mpira halisi kabisa wa mchezaji ambaye alikuwa katika makuzi ya nini ya mpira. Kwa hiyo Neo Maema mimi sina wasiwasi naye. Isipokuwa mara ya kwanza ni aina ya walimu tuliokuwa nao na mifumo yao ndio ilikuwa tofauti na nani, na Neo Maema. Neo Maema sio mchezaji wa kucheza pasi ndefu. Neo Maema ni mchezaji wa kucheza pasi fupi, pasi nyingi ili kufanya nini? Kuifanya team building hapo ianzie kuanzia nini? Kuanzia nyuma. Ndio Neo Maema utafanya nini? Utamjua. Mpira ule wa Mamelodi Sundowns ndio mpira sasa hivi ambao wanaocheza Simba na Steven Barker. Kwa Steven Barker sasa hivi Ni mifumo yake ni sahihi kwa Neo Maema, na ndio maana unamwona Neo Maema sasa hivi anafanya nini? Anashine, ingawa kuna mashangingi ambao sasa hivi wanaongea kwamba Neo Maema anahitaji mkataba mpya, ndio maana anafanya hivi. Neo Maema sio mchezaji wa design hiyo. Kwanza hana njaa.
Rotation inaendelea. Leo tumemwona Anton Sixbert Mligo ndani, Anicet Oura hajaanza. Ukubwa wa Steve Barker unaendelea licha ya watu baadhi na mhukumu kwa kile anachoanza nacho kikosi.
Unajua kuna mechi ngumu ya nusu finali na Coast, na Coast sio timu ya kubezwa. Wewe mwenyewe umeona tulivyocheza nao Tanga. Mechi ilikuwa ngumu na ndio mechi ambayo inayofuata sasa hivi Arusha. Kwa lazima baadhi ya wachezaji wapumzike, rotation ifanyike ili tuweze kupata kikosi kilichokuwa bora, kwa sababu kile ni kitu ambacho tuna uhakika nacho. Tukishatoka kucheza nusu finali, maana yake tumeingia nini? Finali. Na tukishaingia finali hakuna wa kutuzuia. Kwa timu tuliokuwa nao na aina ya mwalimu tuliokuwa nao na mbinu alizokuwa nao na uongozi wetu pamoja na mashabiki sisi, jinsi gani tunavyoweza kuisupport nini timu yetu. Kwa hiyo ndio maana unakuta mwalimu anapumzisha wachezaji. Kibabage amepumzishwa, Haula leo alipumzishwa, Chama naye katolewa ili akaenda akafanya akapumzike, Maema katolewa ili akafanya nini? Akapumzike ili kupata nafasi sawa na kutunza energy kwa ajili ya mechi ya nini? Ya nusu finali ambayo inayokuja kesho kutwa tarehe 20.
Unaamini kama mngekuwa mnaanza na namba 9 pase, Simba alikuwa anapata goli nyingi?
Unajua shida ni namba 9 wenyewe. Umeelewa? Shida ni namba 9 wenyewe. Kama unakuwa na namba 9 pase kwa timu ya Mbeya City, kwa sababu wanatumia nguvu. Sawa, mwalimu alitakiwa aanze na namba 9 pase. Lakini sasa aina ya namba 9 tuliokuwa naye, ukimwangalia mwalimu, mimi Beka, Steve Barker watu wengi hawajamsoma. Mwalimu sio namba 9. Yaani pase kabisa, standing striker mwalimu sio. Na ndio maana mwalimu unakuta anatokea sana pembeni naye, anatengeneza mashambulizi na anawapa watu assist. Mwalimu sio namba 9 wa kusimama, sio standing striker. Na ndio maana mwalimu anaamua bora aanze na nini? Na Mpanzu, kwa sababu mwalimu mwenyewe hata ukimpanga namba 9 haendi kusimama pale, naye anakuwa anafanya nini? Anacheza kama anavyocheza kina Mpanzu. Kwa hiyo sisi mpaka sasa hivi namba 9 pale bado hatuna.
Goli la Elie Mpanzu linazungumzwa kama clear offside. Umeliona wewe na ile ni offside kweli?
Sasa hivi maneno utayasikia mengi, milioni mingi. Sawa eh? Hakuna anayezungumza zaidi ya mtani wa jadi. Watani wetu ndio wanaofanya nini? Wanaozungumza. Lakini kiuhalisia goli lilikuwa goli sahihi, tena goli zuri. Kwa sababu Simba tumenyimwa hadi penalti vile vile tumefanya nini? Tumenyimwa. Umeelewa bwana? Faulo nyingi jamaa wanacheza, kadi hazitoki. Kwa hiyo mimi nadhani Simba ndo kaonewa, lakini goli kwa goli sio offside. Ila milio itasikika mingi sana. Especially hata kesho unaweza ukasikia milio mikali sana kesho dhidi ya Fountain Gate.
Dhidi ya Fountain Gate. Na ukiangalia gap la alama unaona Young Africans akaenda kuangusha point, mmemzidi alama moja hivi sasa.
Nakwambiaje, chochote kinaweza kikatokea kesho. Usishangae akalimwaga tukawa tumetie point akaongoza kwa magoli si matatu si manne, Simba tukaja tukafanya mambo yetu tukapita nao. Mechi za Yanga bado ni ngumu, ligi ni bado mechi nne ni nyingi sana.
Wao wanahisi
GB, performance ya Elie Mpanzu Kibisawala tangu mechi na Dodoma Jiji amekuwa na performance nzuri sana. Pengine unamzungumziaje?
Elie Mpanzu kama ingelikuwa hajapewa mkataba, amebakisha muda mchache, ungesema anatafuta mkataba, lakini mkataba ameshafanya nini? Ameshaongezwa. Kwa hiyo Mpanzu amerudi katika ule uhalisia wake, kwa sababu Mpanzu alipotea kutokana na matatizo ya kifamilia, sawa, yaliyompata, alifiwa na mtoto wake. Kwa hiyo akawa tayari psychological uwezo ukacheza nini, ukacheza mpira vizuri, kwa sababu mpira ni mchezo wa nini, wa kichwa. Lakini sasa hivi ameshasahau, sasa hivi anacheza nini, anacheza mpira kutokana na ubora wa walimu wa Simba wamemweka sawa. Sasa hivi anafanya nini? Anacheza mpira. Kwa hiyo kiwango chake sasa hivi kisharudi 80% na anaitafuta 90% kwenda nini?
bado 20.
Kwenda kwenye 100. Sasa ashumu Mpanzu afike 95%. Haula awe vizuri, Libese awe vizuri, Loemba naye tayari ameshaanza kurudi awe vizuri, Chama awe bora. Huyo mtu tutakaye kuja kukutana naye, ndio maana mtani unamwona anafanya nini? Mtani anakimbia. Mimi nakwambia wewe utaona kama atashinda mtani na Azam, sijui atakimbia tu kwenye FA, lazima atukimbie.
Kwa hiyo kwenye hii mechi ya FA naamini Young Africans
Sisi Coast tunampiga, tunamuombea mtani. Mimi kwa mara ya kwanza nitaishangilia Yanga tena, nitatoa hata vipato vyangu nisome dua kwa ajili ya nini ya Yanga ili aweze kumfunga Azam.
ili mkutane naye mara 4 sasa.
Tukutane naye mara nne tumalizane naye. Sisi tunataka tukimaliza msimu wawe hawana cha kuongea. Sasa hivi si wanamwambia Ansi Rafael kwamba yeye amefanya nini? Anaongea vitu ambavyo havina uhalisia. Sasa tunataka tukutane naye tumuonyeshe kwamba Simba na ubora kiasi gani, kwa sababu hizi mechi tatu tulomfunga mbili na moja akapata sare, bado haamini. Sasa tunataka tukutane naye. Yeye anatakiwa amfunge Azam, sisi tumfunge Coast, tukutane finali alafu tuone nani atakuwa na kikosi bora.
GB, ahadi yako bado iko pale pale kwamba Simba asipokuwa bingwa huwezi ukazungumza na Mike yoyote.
Mimi sitazungumza na Mike.
Yaani msimu mzima sitazungumza na Mike Simba asipokuwa bingwa msimu huu. Na uhakika na ninachokiongea, Simba bingwa msimu huu.
Bado matumaini ni makubwa.
Matumaini ni makubwa, 80% Simba bingwa.
Mechi tatu zimesalia.
Mechi ngumu ya Simba ilibakia Mbeya. Ule uwanja sio uwanja wa mchezo mchezo, ushatukosesha ubingwa sisi.
Sokoine pagumu.
Sokoine ni pagumu. Tushatoka kule salama na pointi 3. Mechi iliyobakia ni uwanja wa Jamhuri ndio ya away. Zilizobakia zote tunakuja kuchezea wapi? Nyumbani. Mimi hatuna shaka.
Yanga anautaka ubingwa, amewapeleka Azam Zanzibar.
Sasa Zanzibar kwani Simba anawapeleka wapi? Simba anawapeleka wapi?
Aliwapeleka Zanzibar.
Kilichotokea gereza la Guantanamo lilikuwa loji. Kwa hiyo wewe usiwe na wasiwasi, mimi nishakwambia Simba bingwa, wewe subiria mic hizi utazirudisha hapa.
Shukrani sana Jimmy.